No, French.
Some little French, some little French. Explain you score two goals. What you can say?
Ouais, tout d'abord, quand je suis arrivé, le coach m'a fait confiance et voilà, il faut être positif. On a quitté l'hôtel pour venir gagner et voilà, j'ai eu la chance, je n'ai pas hésité, j'ai essayé de me concentrer, voilà les résultats, j'ai fait de doubler, voilà.
Comment to the match?
Ouais, le match, bon, le match ça n'a pas été facile, mais on a tenu. Le plus important, c'est la victoire. Et puis voilà, on a gagné. Merci.
All the best.
Shukrani.
Tuambie, mchezo ulikuwa mgumu ama rahisi kiasi gani kuwakabili JKU kwenye leo?
Mchezo ulikuwa mgumu. JKU ni timu nzuri, sio timu ya kubeza. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru Mungu tumepata matokeo.
Gadiel, tunaona katika mchezo wa leo wachezaji wazoefu katika michuano hii, kwa maana wewe, wakina Joshua Onyango, pia wakina Thomas Ulimwengu wameanza. Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia kuelekea katika mchezo huu?
Alituambia tu kwamba sisi ni wachezaji ambao tayari ni wazoefu katika mashindano haya, kwa hiyo jaribuni kuongoza wenzenu, jaribuni kuwapush wenzenu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumeweza kufanikiwa zaidi.
Matokeo haya yanawapa nini sasa huko mbele ambapo mnatarajia kwenda?
Matokeo kwanza yametupa nafasi nzuri kwa sababu tutakuwa na mchezo nao tena wa kurudiana. Kwa hiyo tumejiweka nafasi nzuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu tulijitahidi tupate magoli mengi ya mapema ili hata mchezo wa marudiano uwe mrahisi kwetu.
Shukrani sana captain.
Asante sana.
Sawa, lakini mchezo unaofuata ni wa tarehe 30 kati yenu na Kitayosa, mtajiandaa vipi katika mchezo huo?
Yeah. Kitayosa wa ligi au tunaanza na Tanzania Prison.
Ya, yeye ni mchezo unaofuata tarehe 30, yes, ligi. Ndio, lakini baada ya hapo tarehe 30 ndio tena na Kitayosa. Kwa upande wenu Kitayosa anacheza na Azam walikuwa kwa pungufu. Kwa upande wenu mpaka siku hiyo watakuwa tayari washaongezeka. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mmejiandaa vipi? Kwa sababu pia Kitayosa sio timu ndogo.
Inabidi kwanza tuongelee kwanza mechi na Prison kwa tukimaliza kwanza alafu ndo tunakuja Kitayosa.
Mechi yenu ya ligi kuu itakuwaje, ambapo Tanzania Prison kama wanajulikana jinsi mpira wao wanavyocheza, mpira wa nguvu, mpira wa kasi. Kwenu labda itakuwaje na ni ligi kuu ya soka?
Tanzania Prison tunawajua ni timu nzuri, ni timu kongwe, kwa hiyo ina wachezaji wazoefu, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi kama Singida tutajitahidi kumaintain. Mchezo wa leo umetupa matokeo mazuri, umetupa morali zaidi katika mchezo wetu unaokuja.
Uzoefu wenu leo ndio umefanya kupata matokeo makubwa kiasi hiki, uzoefu wenu katika mechi hizi za shirikisho.
Of course, yeah.
Fresh captain.
Hakuna ushindi ambao unapokelewa vibaya.
Ndio.
Yeah.
Mmepata magoli 4, labda wepesi ulikuwa wapi dhidi ya timu ya JKT?
Hamna, sio wepesi. Ni matokeo tu ya mchezo. Wamefanya makosa, tumepata ushindi basi. Lakini sio kwamba game ilikuwa nyepesi.
Ndio, kwa namna ambavyo naangalia sasa, tuseme kwamba ndo mmefanikiwa labda kwenda katika hatua inayofuata kwa sababu kama mchezo mmeumaliza mapema.
Alhamdulillah, tunafikiria hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ushindani wa namba sasa hivi unauonaje katika sehemu ambayo unacheza wewe? Wapo Joshua Onyango, lakini wameongezeka wachezaji wengine.
Ushindani mzuri, na ushindani mzuri, yeah.
Ndio.
Waziri, haujapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha leo, lakini umetazama kwa namna ambavyo timu yako imefanya vizuri performance kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika, pengine kwa performance ambayo imeonyesha timu yako, una lipi labda la kuzungumzia kuhusiana na timu kuelekea kwenye mchezo unaofuata?
Labda kwa mashabiki zetu tuwaahidi kwamba mchezo utakaofuata tutegemee ushindi. Yes. Yeah.
Shukrani.
Haina noma.